Karibu, karibu, karibu sana, karibu kwenye live na Superwoman. Leo nataka tuzungumze, tuelewane kuhusu hivi vyeti na elimu au maarifa. Tofautishe vyeti na elimu au maarifa. Nimeona kuna watu wamekasirishwa. Mimi nimesema kama una cheti ambacho hakina thamani, huwezi kutoa thamani yoyote, huwezi kusuluhisha changamoto za binadamu wenzako, tena kwenye basic task kama hizi kazi za ndani, kufanya usafi wa level ya juu, kukaa na watoto kwa ujuzi wa level ya juu, kupika vizuri, na we ni mtu ambaye tu umesoma taaluma fulani ambayo hata kama hiyo taaluma sio ya kazi za nyumbani, lakini tunaamini kwamba kitendo cha kwamba wewe umeenda shule, upeo wako ni mkubwa. Kwa hiyo unatakiwa unapokuwa kwenye mazingira yoyote yale uweze kuapply ile knowledge, maarifa ulionayo katika kufanya kile kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya. Nimesema kama una hicho cheti na hivyo vitu vingine vya kawaida tena basic kama hizi za kwetu, kazi zinazohusika nazo ni kazi za ndani, ndugu yangu, hicho cheti chako ni takataka. Kwa hiyo naona of course kuna watu wengine huko Instagram wamereact wanasema, oh, huwezi kuita takataka. Sasa ni nini kama una cheti ambacho hakiwezi kusaidia mtu, huwezi kusuluhisha changamoto za kawaida basic task kama ya kukaa na nyumba ya mtu vizuri, ukakaa ndani ya familia ya mtu kwa adabu na heshima, na ukafanya majukumu ya usafi, kupika, kuangalia watoto vizuri. Haya, hicho cheti chako kina maana gani kama sio takataka? Hiyo ndio hoja ambayo inabidi kwa kweli muijibu watu ambao mnazunguka na vyeti na nyie ndio mmejaa mitaani kulalamika hakuna kazi, kwa sababu sio kweli kwamba hamna kazi, ni kwa sababu mmekariri mliokariri huko kwenye hivyo vyuo, mmekuja huku mnashindwa kutumia maarifa ambayo mmepata kwa sababu ilikuwa ni ya kukariri. Wewe unataka kile kile ulichofundishwa na mwalimu wako, unaishia pale pale, huwezi kujiongeza, huwezi kutumia maarifa yako na ukaapply kwenye shughuli zingine na ukafanya kwa ubora. Sasa tunahitaji jamani, kama sio takataka? Hebu tusaidiane, tunahitaji kama sio takataka? Mimi nimesema kabisa, ili wewe ambaye una cheti chako umekaa tu unakalia cheti, kimekupa ego, kimekupa kiburi cha kitaaluma kwamba mi msomi, mi msomi, kazi fulani siwezi kufanya. Siwezi kufanya. Hiyo ni takataka. Kama una cheti cha hivyo ni takataka, kwa sababu kuna watu ambao hatuna mavyeti sisi ambao tuliishia tu darasa la saba na tumeweza kutumia ujuzi mdogo tulionao, maarifa madogo tulionayo, tukaweza kuyatumia. Tumefanya kazi kwa bidii, tumepambana mpaka tumefika mahali tulipofika. Ingawaje simaanishi kwamba watu wasipate elimu. Mi ninachosema kwamba ukipata elimu iwe na tija, okay? Lazima, kwa sababu hata Biblia inasema watu wangu wanaangamia wakosa maarifa. Kwa hiyo maarifa ni muhimu, lakini unapokuwa unasema eti nimeenda shule kupata maarifa na hayo maarifa hayawezi kutatua changamoto ya aina yoyote, hata kwenye basic task kama hizi kazi za kuhudumia watu majumbani, jamani, hujapewa bomba la sindano ukaambiwa kamchome mtu sindano, kwa sababu hiyo inabidi usomee kitu, yani uweze kujifunza. Kuosha vyombo, kukaa na mtoto na kukaa na nyumba ya bosi wako, hivyo vitu kwako unasema unaona ni kazi au unaona huwezi kufanya vizuri, huwezi kufanya kwa ubora, na wewe ni msomi, huo usomi wako umekusaidia nini? Kwa hiyo tunaposema sisi hapa tunadili, yani watu ambao tunawatem smart dada, watu ambao sisi tunawaita ni smart dada ni watu ambao wana elimu ambayo tunaamini kupitia yale maarifa walioyapata wanaweza kuja kuya apply katika shughuli zingine wakafanya kwa ubora, kwa sababu tayari wewe una upana wa mawazo, yani una fikra pana. Kwa hiyo utakapokuja kwenye kazi kama hizi, sisi tunaamini kabisa kwamba utazifanya kwa ubora, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida, umeenda shule, umesoma, una maarifa. Kwa hiyo utaya-apply katika kufanya ile kazi kwa ubora kuliko mtu ambaye hajasoma. Hivyo ndivyo tunavyoamini, na ndio maana tukawa tunawaita smart. Sasa kuna wale ambao ni smart fake hao smart fake ambao mnakwenda kwenye nyumba za watu na viburi vya vyeti, lakini kazi hamfanyi. Hapana, hivyo vyeti ni takataka, hivyo vyeti ni bure, ni sifuri. Kama unaweza kukaa kwa mtu alafu usimpe tija aina yoyote na unatarajia akulipe, jamani, eh? Yaani unatarajiaje mtu mwisho wa mwezi akuhesabie 300,000 yake eti kama smart dada ambaye nyumba yake ni chafu, huna heshima, huna adabu, eh?
Huwezi kufagia vizuri, huwezi kudeki vizuri, huwezi kupika vizuri. Wewe unaona hicho kitu ni sawa eh? Hicho kitu hakiko sawa. Kwa hiyo mimi naendelea kuwapa changamoto kwamba kama una cheti ambacho hauwezi kutumia maarifa uliyopata kupitia hicho cheti kwa ajili ya kutatua changamoto za watu mbalimbali, zikiwepo hizi za majumbani kwa watu. Changamoto za majumbani kwa watu ni uangalizi mzuri wa watoto, ni kuwapikia vizuri, ni kufanya usafi vizuri. Sasa kama hivyo vitu basic, task nyepesi kama hizo zinakushinda, kitu gani tena kingine utaweza kukifanya? Ndio hivyo tunaishia kuwa na nini? Mlundikano wa watu ambao tunasema ni wasomi, wako mtaani na malalamiko mengi, tena kwa ujasiri. Wasomi hawana ajira. Ajira gani? Unataka ajira gani wakati basic task huwezi kufanya? Unataka ajira gani? Ajira gani ambayo unataka? Na Mungu anakupima kwa madogo, ndio kanuni ya maisha. Ukiona hujapata kubwa, ujue hiyo kazi kubwa haiwezi kuja mpaka uweze kufanya ile ndogo kwa uaminifu. Sasa kazi ndogo huwezi kuifanya, halafu unakaa unalilia serikali, hakuna ajira, hakuna kazi, hakuna kazi, mmejazana tu mitaani. Kwa hiyo mimi nimewapa hiyo changamoto. Ndugu yangu, una cheti, haijalishi ni cha diploma, ni cha degree, lakini maarifa uliyopata, nadharia ulizopata kupitia hiyo elimu au sijui shule uliosoma mpaka wakakupa cheti kwamba sasa wewe umeshakuwa mtaalamu, umehitimu, na unakuja mtaani, kuosha vyombo vizuri kwako ni changamoto, kukaa kwa adabu na heshima kwenye nyumba za watu ni changamoto, kupika vizuri ni changamoto, kulea hata mtoto ni changamoto. Ndugu yangu, hicho cheti, narudia tena, ni takataka. Ni nini? Ni takataka. Na wale waliokwenda shuleni kwa ajili ya kupata elimu na maarifa ambayo Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wale waliokwenda shuleni wakaweza kupata maarifa, maarifa ambayo wao wameweza kuyatransform yakawasaidia kubadilisha maisha yao, hata kama hawafanyi. Kuna watu wengi leo wanafanya biashara ambazo hawakuzisomea, wanafanya kazi ambazo sio taaluma zao. Kwa nini? Kwa sababu maarifa walioyapata wamechanganya na upeo wao, sasa wakaweza kuangalia fursa zinazowazunguka, wakaapply yale maarifa kwenye zile fursa zinazowazunguka, wakafanya kwa ubora, kwa sababu lazima ufanye kwa ubora zaidi ya mtu wa kawaida ambaye hana maarifa. Okay? Hao ndio tunawaona wanaendelea, na hao ni wachache. Walio wengi ndio hao wanaobaki kufanyaje? Kulialia, kulalamika lalamika kwamba hakuna kazi, hakuna biashara. Kwa hiyo labda cha kuwasaidia, badala ya kufura na kusema, maana kuna mtu kasema huko Instagram unaongea kwa dharau, ndio maana hata wadada hawawezi kukuelewa. Mimi nawaambia ukweli mchungu ambao ni ngumu kumeza. Okay? Nataka kubembelezwa, lakini maisha ya kubembelezi, njaa ikubembelezi. Njaa ikija imekuja inataka chakula, lazima ule. Maisha haya ya bili mbalimbali zinakuja, ziko pale zinakusubiri. Sasa kwa nini unataka mimi nikubembeleze? Unataka nikufariji? Hapana, mimi siko hapa kuwapa faraja, niko hapa kuwapa ukweli ambao ni mchungu, kwa sababu hata Biblia inasema utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. Ukweli ambao ni mchungu ambao utaweka huru ni kwamba msiringie vyeti, msitangulize vyeti. Ndio maana kwenye mafundisho yangu siku zote naambia msitangulize vyeti mbele, tanguliza ujuzi, tanguliza maarifa ambayo Biblia inatusisitiza tutafute maarifa. Maarifa sio cheti, kwa sababu huwezi kukaa nyumbani kwa mtu, huwezi hata maadili tu huna. Okay? Yaani imagine tabia za ajabu ajabu, mbovu mbovu, chafu chafu, kiburi, alafu unataka kulipwa, alafu unaringia cheti. Yaani ukae na mtu mwenye ni kiburi kisa ana degree au ana diploma, nani kakudanganya? Mtu yuko radhi akae na mtu ambaye hata darasa moja hakwenda, lakini ni mnyenyekevu, ana heshima na ana bidii katika kazi yake. Ni afadhali mara 800,000 kuliko jitu ambalo litakuja nyumbani kwako na kiburi cha degree, halafu anakupa tu stress, kazi hafanyi, bado akuletee ujeuri, kiburi. Nani atakubali upuzi huo? Sasa kama hicho ndicho ulichosomea miaka yote uliokaa chuo, wewe fikiria miaka yote ulioenda kusoma hiyo kozi, ulisoma utoke na kiburi?
Uje na kiburi chako cha cheti, kutambuliza cheti kwamba mimi ni degree, mimi ni diploma. Hapana. Ndio maana mimi nikasema namshukuru Mungu kwamba amenipitisha kwenye njia aliyonipitisha. Ni kweli sijapita sana kwenye, sijapita kwenye hizo shule za akademiki za elimu ya kawaida, lakini haimaanishi mimi ni mjinga. Nimepita kwenye shule za maisha ya kawaida, shule ya maisha halisi. Nimejifunza kupitia kufanya kwa vitendo, nimejifunza kwa kuangalia watu waliofanikiwa, nimejifunza kwa kusoma historia za watu mbalimbali ambao wameshafanikiwa, na nimeapply vile walivyofanya, vile wanavyotuelekeza, na ndio maana nimefika, na hicho ndicho nachokifanya the same. Okay, navyowaambia wadada, nawatrain through my experience, na nimepitaje, nimekwendaje, kwa nidhamu gani, kwa maadili gani, kwa uchapakazi wa namna gani mpaka nikafika mahali nilipofika. Kwa hiyo kwa yule ambaye anataka kuja kwenye training za real life, yani transformation ya ukweli ya uhakika, karibuni. Okay, nafanya training kwa ajili ya kuwasaidia sasa mtoke kwenye kutembelea mavyeti, makaratasi, mrudi kwenye ujuzi na maadili. Ujuzi na maadili. Hivyo ndio vitakavyokupa thamani katika maisha yako. Unapokaa na mtu lazima umuonyeshe value, lazima umuonyeshe thamani na sio kumuonyesha cheti chako kikiambatana na kiburi chako cha elimu na kiburi chako tu cha ujumla cha dharau na kudharau kazi, baadhi ya kazi ambazo unaona mimi kwanza nina degree, mimi kwanza nina diploma, siwezi kuosha vyombo mimi, siwezi kukaa na mtoto, siwezi kufanyaje, siwezi kupikia watu. Hicho ni kiburi ambacho kitakubakisha kwenye umaskini. Lakini unataka kutransform maisha yako, utoke hapo ulipo uende sehemu nyingine, hatua nyingine, karibu kwenye training ya training zitakusaidia usipoteze hela, usipoteze muda. Okay? Utalipa hela kidogo ambayo itakufanya wewe uweze kuboresha maisha yako moja kwa moja. Usiwe ni mtu wa kuzunguka hapo hapo, usiwe ni mtu ambaye unapoteza hela mara kwa mara. Maana kama wadada wanaofanya kazi na sisi hawa, naambia kabisa, ukifanya utani you lose money. Sisi hatu play. Lakini ukiingia kwenye training, kwanza unakuwa na dhamira ya kujiboresha na utafanyia kazi yale unayofundishwa and then utakuwa bora. Okay? Yeah. Kwa ndio hivyo jamani. I hope kuna mtu hapa atakuwa amepata jambo. Karibuni kwenye training niwasaidie namna ya kuweza kupata elimu halisi ya maisha na sio nadharia, elimu ya vitendo, elimu ambayo itakusaidia wewe kuboresha maisha yako ya sasa na ya baadaye. Ya haya, nimemaliza.